Could be a danger to Manchester United.
Body is a city in Norway, but its name is what the football
It's 11 goals this season. Free kick given, you can hear the Bodo Glimt fans happy.
Yeah, no, you got your answer.
The referee's given it in the end.
You have a two, you wait and go to tablet so you can start the
It's quite clearly taken down and taken out by Ugarte. Six on 8 games. Marching his first in Europe this season.
Hello.
And back up
Kimujaya, hello, hello, mambo.
left back. Going to the end of their domestic season, one game to go. He's gone on here to receive the return of Bjorkan. They've got men in the middle, and Manchester United were temporarily threat. Bjorkan hooks it into the middle. There was Malacia. Threat from the Norwegian side. Not missed the game in Europe this season. And in all but 10 minutes of this competition, Fredrik Bjorkan. Malacia.
Imelda, mambo. Poa, poa, poa. Poa kabisa na wewe mambo.
Months and months and months, they didn't feel about Manchester United.
Mambo Imelda.
Now Shaw is back fit on the bench tonight again. And Malacia returns. Bjortoft in there, 6'1". Could be a threat in that penalty area. The bascule the edge of the box. Eased away though by Mason Mount. And Ngogo. And they get the cross in here. Right it's a dangerous one. Holding at all. Taken out on that wide position.
Mami Momo, nakupenda pia. Mambo.
Some positives to
Mami Momo, mambo, nakupenda pia. Mambo vipi?
attacking coach. Scored more than 2.2 goals a game in those 231 games he took charge of them. Bjorkan. Malacia, starting point for the wide defenders Antony and Malacia will always be high under a Ruben Amorim side. Which is well back there by Zinckernagel. We'll see Malacia's defending as well tonight.
Kuna mtu anakuulizia.
Doesn't
Ah, basi tu mashabiki.
Danish former
Huyo hapo. Haya, umemuona eh? Unayemuulizia shemeji umemuona eh? Haya, yuko hapa naangalia zake Maniu. Ah, na mimi niko zangu na wadau kwenye live.
So far this season,
Madam, nakuja Wadada Center as soon as possible, naomba nipokelewe. Yaani utapokelewa kwa mikono miwili my friend.
league total
Utapokelewa, utapokelewa kabisa. Yaani hapa ni center yani ya wadada Tanzania nzima. Kwa hiyo popote unapotokea, karibu sana.
manager
Hakikisha tu umefuata taratibu zetu, umepiga simu, umeelekezwa kila kitu fresh. Karibu sana, karibu uje ujipambanie, karibu uje ujitafutie.
22 goals.
Senta yetu ni kwa ajili ya kuwaonyesha njia wadada watafute mitaji, wafanye biashara, wawe wajasiriamali, waishi maisha yao vile wanavyopenda wao ya waishi maisha yao bila kuchaguliwa au kupangiwa pangiwa. Haya mambo nisiyoyapenda mimi. Unanipangiaje maisha? Kila mtu ana maisha yake. Ya, kwa hiyo jamani, wadada wajanja wanatakiwa waanze kujitafuta mapema, watafute mapema, watoke kwenye ile kusubiria sijui nani akupe nani akuwezesha. Mungu ashakupa nguvu, Mungu ameshatupa mitaji, tumezaliwa tuna kila kitu, tuna nguvu, tuna afya, tuna kila kitu na akili, so tunaweza kufanya kazi na tukajitegemea na tukaishi maisha yetu tunayoyapenda. It is very possible.
Nimemuona katisha mno. Yes, yes, that is my
6,500. 6,500.
dream husband. Mume wa ndoto yangu. Yeah.
Manchester United.
Kapoa, katulia, hana neno na mtu. Unajua anaga maneno mengi na watu, anaga time na mtu, anaishi maisha yake. Mbona unazidi kuwa mdogo dogo
In this Europa League.
mdogo dogo tena kivipi? Eh? Au mambo ya self care nini? Kujipenda, kujijali, ndio hivyo. Sijajua lakini niko na maana gani, lakini
The
kama nakuelewa ni kwamba ukiwa hutaki ma stress ambayo ni unnecessary, basi unakuwa tu safi, unakuwa sawa kabisa. Stress zinazeesha, stress zinachosha, stress. Kwa hiyo ukigundua hilo, unahakikisha as much as you can unakaa mbali na ma stress. Thank you so much. I love you, madam. Mungu azidi kukuweka kwa ajili yetu. Amen, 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 amen. Na Mungu ataniweka miaka 8,000 mpaka wanawake wa Tanzania wajitambue, wajielewe, waache kuwa ombaomba, waache kuwa watumwa, waishi maisha yao, wajipende, wajithamini, wajichague wao. Ya. Kwa hiyo Mungu ataniweka miaka 800 mpaka somo lieleweke. Dada Joyce, mbona saizi ufanye tena Wanawake Live? Wanawake Live si ndio hii? Unataka Wanawake Live gani? Unakariri Hadija. Wanawake Live ndio hii. Hii ndio Wanawake Live. Naambia wanawake, make sure unajipambania maisha yako. Huo ukatili na unyanyasaji ambao mlikuwa mnaona nafuatilia vijijini ni mambo ya utegemezi yanazalisha hayo mambo. Umaskini unazalisha utumwa, unashindwa kuishi maisha unayoyataka. Kwa hiyo Wanawake Live ndio hii ninayoifanya. Next level Wanawake Live ambayo imeinvolve sasa, tunajua tatizo ni nini, tuna bring solution. Wanawake Live ndio hiyo. Mwanamke jikwamue, hakikisha una kipato chako, hakikisha unajijenga, hakikisha unaishi maisha ambayo wewe ndio umeyachagua hayo maisha, sio mtu mwingine anakupangia. Kila mtu amezaliwa hapa duniani ana maisha yake, kwa hiyo ayapange vile anavyojisikia yeye, ayapange maisha yake vile anavyotaka, sio wewe mtu akupangie. Wewe sio mtoto. Sisi wanawake sio watoto wadogo. Kwa nini mtu akupangie jinsi ya kuishi, akuwekee mipaka mingi, usifanye hiki, usifanye kile, usivae hivi, usivae vile, usile hiki, usile kile, usiolewe na huyu, usiolewe na yule? Nini? Sisi sio watoto wadogo. Mungu ametupa akili, ametupa everything. Tuna uwezo wa kuchagua maisha yetu, tuna uwezo wa kufanya kazi na kutafuta kipato chetu, tuna uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo that is the message, na hiyo ndio Wanawake Live, Hadija. Hiyo ndio Wanawake Live, my friend. Hiyo ndio Wanawake Live, my superwoman. Popote ulipo, that is Wanawake Live. Yeah? Yeah, so ndio hivyo. Nilikuwa nakufuatilia toka mdogo hadi leo hii, nimekuwa dereva wa roli. Saa hizi ndo naingia nyumbani, nimetoka Zambia. Wow, Hadija hongera sana. Umeona sasa mambo hayo. Imagine mwanamke umekuwa dereva wa nini? Roli. Hivi ndo zinavyoitwa roli. Unaniambia umetoka, ndio unaingia nyumbani umetoka Zambia. Yes, wanawake tunaweza. Yaani mwanamke ambaye anaamua kwenda kwenye field yoyote akiamini anaweza, go, nenda fanya, nenda fanya. Kwa hiyo Hadija, nakupongeza sana and that is my message kwamba kila mwanamke aangalie lile ambalo analimudu, lile ambalo analiweza, alimradi usikae ukawa kama kilema, ukawa kama vile yani Mungu amekuleta hapa duniani huna akili, hujiwezi, we ni wa kuamuliwa kila kitu, we ni wa kuchaguliwa kila kitu, ukipigwa ukae, ukichitiwa ukae, ukitukanwa ukae, yani umaskini wa kwako. Why? Kwa nini tunakuwa hivyo? Ni ujinga. Tumekubali shetani anatujazia ujinga kwenye vichwa vyetu wa kufikiri kwamba sisi hatuwezi. So Hadija, hongera sana and nina uhakika wewe utakuwa ni role model wa dada wengi wanaokuangalia na kukuadmire unavyoendesha hayo malori, unaenda masafa marefu Zambia, na wewe ni mwanamke. Yes, unaonyesha tunaweza. Yaani wewe na Mama Samia hakuna tofauti ya Mama Samia ametuonyesha wanawake wanaweza kuwa viongozi, wanaweza kushika nafasi za urais, Wewe unatuonyesha wanawake tunaweza kuendesha magari makubwa ya kibiashara. Big up, hongera sana. That is Wanawake Live. Hiyo ndio Wanawake Live. And karibu sana, karibu sana, siku moja tukutane, tuongee, tunywe chai, kahawa, tupige story. Adija, karibu na uwafikishie salamu wanawake wenzako wote ambao mko kwenye hiyo field. Waambie Joyce Kiria anawapenda sana, anawasema nyinyi ni masuper woman. Hello Dajoy, nakupenda. Salome, asante sana, nakupenda pia. Exactly, kuwa mwanamke sio ukilema. Yes my darling, that is my message. Kuwa mwanamke sio mlemavu. You have to choose your life. Yaani unatakiwa uchoose maisha yako kiasi ambacho mtu ambaye mnakutana anajua na wewe you have life, na wewe una maisha ambayo unaishi, una ndoto zako, una dreams, una kila kitu. Sio wewe ndoto zako zinakufa kwa sababu umeolewa, unaenda kubuild ndoto za mtu mwingine ambaye hata hakufikirii, and that is very sad. Na hicho ndio kipande ambacho kinaondoa ile maana ya mwili mmoja. Kama mmeoana nyie ni mwili mmoja, then inabidi mfikiriane kwamba okay, labda mwenzangu labda sitaki afanye kazi, kwa hiyo kama afanye kazi mimi namuhusisha vipi kwenye maendeleo ambayo nayafanya. Lakini eti unakuta wewe ndoto zako zimeuliwa kwenye ndoa, umekatazwa usifanye kazi, usifanye biashara, na wewe umekubali, and then mwenzako yeye anaendelea tu yani wewe unaendelea kupalilia ndoto zake na yeye mwenyewe anaendelea kufight kwenye ndoto zake. By the time mnakuja mmefika umri si miaka 50, 60, yeye ana kila kitu, wewe una nothing, hauna chochote. That is not fair. Yani hiyo sio sahihi kabisa, sio sahihi hata kidogo. Kwa hiyo wanawake lazima waamke. Bila kuamka, ukatili utaendelea, unyanyasaji utaendelea, matatizo kibao dhidi ya wanawake yataendelea, nakwambia yataendelea. Kwa hiyo mimi nitawaamsha wale ambao wataendelea kuamka, waamke, wasioamka ndio hivyo tena. Beyonce amesema have your own life before somebody wife. Naona tumeelewana sasa. Naona yani umeelewa point yangu. Yeah, ndio hivyo hivyo. Kabla ya maisha mengine, have your own life. Unapoingia kwenye maisha, then usiue ndoto zako kwa sababu umeingia kwenye maisha ya mtu mwingine. Hapana, kila mtu aendelee kubuild ndoto zake kwa vile ambavyo nyinyi mtaona inafaa. Kama kweli mna one vision, kama kweli ni one family, then kwenye hizo ndoto zenu zitawaunganisha, lakini sio ndoto ya mtu mmoja ife nyingine iendelee, alafu mwingine anaonekana kama hana mchango, mwingine anaonekana kama ni mzigo, mwingine anaonekana kama tegemezi. That is not fair. That is not fair. Kama kweli anakupenda, basi akaunti zote za hela wewe nawe huo unashiriki na unazicontrol na unajua kila kitu, ambayo hata mimi bado kuna hoja hapo kwamba ikitokea huyu mtu ambaye yeye ndo anajua jinsi ya kutafuta hizi hela ameondoka, wewe utasurvive vipi? Hauwezi kusurvive. Kwa hiyo hata kwenye business inabidi akushirikishe. Kama mnafanya one business ya familia, then na wewe ushiriki ili uweze kujua hizo biashara huwa zinafanyika vipi, challenge zake zikoje, siku ya siku ikitokea mwenzako hayupo, wewe unaweza kumanage. Lakini ile kukaa tu nyumbani, kukaa tu blindly, unakaa tu gizani, you know nothing, wewe unafurahia tu just labda ku drive mwenyewe, unaona this is life, na kukaa kwenye nyumba nzuri unaona this is life. Hapana, it's a risky, ni big risk. Yani tumejengwa kwenye mfumo ambao ni una riski kubwa sana kwenye maisha ya wanawake wengi, lakini bahati mbaya sana shetani ametufunga macho, hatuoni. Kwa hiyo tunaona that is life. But you know what, niko hapa kwa ajili ya kufanya hiyo awareness kwa wale ambao wataelewa, then itawasaidia. Saa hizi nafanya kazi Chamanzi, kampuni ya Suhara Logistic, naendesha tank ya mafuta. Asante sana, hongera sana Adija. Yeah, nimefurahi sana and I wish siku moja tukutane. So tutaangalia jinsi ya kutenga muda na nini, tuonane. Napenda kukutembelea kwa namna moja au nyingine, yani hivyo. Napenda wanawake ambao wanapambana, yani wanawake ambao wana inspire wenzao kwenye upambanaji, utafutaji. So Adija, big up. Watu wengi wanaokuchukia ni wale ambao hawapendi ukweli.
Do you think I care? Yaani wewe unavyoniona mimi najali? Mimi kabisa, yani najali kwamba kuna mtu ananichukia? Who are they? Wao ni nani kwenye maisha yangu mimi? Wao hawajanipa haya maono. Maono nimepewa na Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeniumba ndiye aliyenipa haya maono. Na why nimepewa haya maono kwenye kizazi hiki? Kwa sababu they need to hear this. Wanahitajika wasikie. Yaani ni sawasawa na Yesu alivyokuja katika nyakati zile, tulikuwa tunahitaji ukombozi. Regardless, kuna waliokataa, kuna waliompinga na kila kitu, but you know what? Time ilikuwa imefika ya ukombozi. So now the reason nina exist kwenye hii dunia, kwenye zama hizi, na what I'm carrying, kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, maono na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni ya kuwahubiria wanawake habari njema za kujitambua na kuamka na kutoka usingizini, kuacha kulialia na kulalamika kwamba tunaonewa, tunapigwa, tunafanyiwa ukatili na nini nini, wakati Mungu ametupa kila kitu. Tumezaliwa hapa, tumepewa dunia hii, wote wanawake na wanaume tuishi. You know what? Mimi I will just speak. Nitaongea, nitazungumza. Uchukie, ukasirike, utajua mwenyewe. Sikukuita kwenye una follow page yangu for your own risk. Utasikia haya yani ambayo ninayahubiri kwa sababu ninajua kuna watu wanapaswa kuyasikia. Kwa my friend, wala mimi I don't really care. Sijali nani anachukia, nani afanyaje, mimi that is not my business. My business is to do my job, kazi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. That is only business ambayo imeniweka hapa, na hiyo ndio nayoijua. Nani anakasirika, nani anachukia, hapasuke. Wapasuke. So unasema kuna wimbi kubwa sana wanawake wanakopa ili kujikwamua huko kwenye ndoa nyingi, kuna madudu mengi, ndo maana wanaingia kwenye mikopo ya na kwa bahati mbaya sana kuingia kwenye mkopo alafu haujapata experience ya biashara ni hatari zaidi. Ndio maana sasa hivi wengi wana depression. Wanawake wengi sana wameingia kwenye mikopo alafu wameshindwa kurudisha ile mikopo, kwa analazimika kukopa tena na tena na tena. Kwa mtu mmoja ana mikopo kama 10, kwa sababu anakopa huku anarudisha kule, anakopa kule anarudisha huku, na bado yeye mwenyewe ana mahitaji, ana matumizi. Hiyo sio biashara, hizo ni stress na depression, na wengi watakufa, wengi wanakufa na wengi watakufa ya. Ndio maana nawahamasisha wasichana, kabla hujaenda kucommit kuchukua mkopo ambao wewe hujui unaenda kuanzisha biashara gani, au biashara unayoenda kuanzisha huna uzoefu nayo, nenda kafanye kazi. Fanya kazi kwanza, utengeneze mtaji kwa nguvu zako, kwa sababu ndio mtaji mkubwa ambao Mungu amekupa, ambao hauna stress, kuliko kwenda kuchukua hela ya mtu eti ukaifanyie biashara, mara biashara inakufa. Unaanzisha biashara, unashangaa matarajio uliokuwa nayo sivyo kabisa. Kibiashara kinakufa, deni la watu unalo, unaenda tena unaongeza deni lingine na lingine na lingine na lingine ya. So hiyo sio njia sahihi. Inatakiwa sasa, mimi hapo ndio mimi ni shujaa bana. Kama ni ndoa haieleweki, mimi I'm out. I'm out. Ndoa haieleweki, what are you doing there? Unasubiri nini hapo? Nenda kaanze maisha upya. Anza maisha upya, fanya kazi ambazo usiingie kwenye mikopo, usiingie kwenye madeni. Watu ambao wanapaswa kukopa ni watu ambao wameshaanza biashara, biashara zao zimeshaanza kusimama, na ndio maana hata benki wanakuambia upeleke evidence ya biashara ya miezi 6 mpaka mwaka, kwa sababu wanataka kuhakikisha kwamba unaweza kurejesha marejesho. Lakini hii mikopo tunayoletewa kausha damu hii, unachukua mkopo wa kausha damu unaenda kuingiza kwenye biashara, biashara yenyewe huijui, ndio biashara mpya, una uzoefu nayo na nini, hela inapotelea huko. Matokeo yake depression, matokeo yake msongo wa mawazo. Utazima simu kila siku na laini mpya, kwa sababu una madeni, yani hujui cha kufanya. Tusiende kwenye huo mtego. Wale ambao wameshaingia huko kwa kweli ni sijui niseme nini, lakini I wish wasichana wasiende huko. Kama bado una nguvu, hujajitwika majukumu ya kukimbilia ndoa ambayo wewe, my friend, hey, ndoa ni mtihani ambao unaenda kufanya kabla hujasoma. Mitihani yote inafanyikaga watu washasoma, we ndio mwishoni wanafanya nini? Mitihani. Lakini ndoa ni mtihani ambao wewe eti unatakiwa ukaanze kusoma ukiwa tayari umeshapewa cheti. It's hard, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli.
Competition and you're updated.
So lazima ujiandae, lazima, yani mimi masomo yangu sasa hivi kwa wanawake, jiandae kwanza and make sure umesimama, yani make sure wewe mwenyewe una uwezo wa kula, kulala, kuvaa na vitu vyako vyote, you can do it kwa wewe mwenyewe. Then unapoingia kwenye ndoa unakuwa sio tegemezi, so anything happen unakuwa hauko sio victim, eh? Unakuwa sio vulnerable yule ambaye yani huna pa kwenda, kwa sababu saa nyingine kwenye ndoa hizi unajua mtu kwa sababu anajua huna pa kwenda, unamtegemea kwa kila kitu, hakuna rangi utaacha ona. So ndio hivyo my dear. Okay. Najaribu kuangalia kama kuna any message. Kiukweli you don't care, maana ulichambwa sana na Aaron, lakini ukawa chura kiziwi in Mama Samia's voice. Haki ya Mungu, na nakwambia siku zote anayekuchamba na kutamani hana lolote. Yaani binadamu ndio tulivyo, anajifanya anachamba, kumbe anatamani maisha yako. Kwa hiyo usiwe sana unawapa don't, yani usiwape watu power ya control maisha yako. Maisha yako wewe ndio una uwezo wa kuya control. So yeyote aliyechamba, nilibadilika rangi, nilikuwa wa kijani, nilikuwa wa njano, si nimebaki vile vile, si mimi na mume wangu tunaendelea, si maisha yanaendelea, si tumefunga ndoa, si tunaendelea kuishi, so what? Kwa hiyo aliyochamba alitoa povu, we sijui lilikuwa la sabuni gani, lakini saa hizi amefanyaje? Wamenyamaza au bado anaendelea? Na hata akiendelea anatufanya nini? Kwa hiyo don't give power, usiwape power. Yaani mtu akikuchamba, mtu akikusema, unamshtua. Mtu anayehangaika kukusema, mtu ambaye hana hata habari ya kufuatilia, anayekufuatilia ana homa, yani kuna kitu unamtia nacho stress, kuna kitu unacho ambacho yeye anakitamani alafu hana, kwa hiyo anaishia kukukasirikia. Na hizo ni roho za kishetani, hizo ni roho za kishetani. Sasa ukishajua hivyo, wewe ni mtu wa nuru, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye unaweka light. Una haja kugombana na giza? Giza halionekani, mwanga unaonekana, you know? Kwa hiyo ndo hivyo, mimi that is my attitude. Me I don't give power kwa mtu yoyote aniambie cha kufanya, cha kuvaa, cha kuweka, cha kufanyaje, si mtu gani wa kuwa naye, never. Haya, natafuta message. Andaa semina Dajoi, una akili sana, wala sio kidogo. Namshukuru Mungu, akili tu my friend, akili ninazo na nimewekeza kweli kweli, nimewekeza kweli kweli, yaani nimewekeza haswa. Kwa hiyo I don't know kama ni semina, nilikuwa nawaza kwamba nitawaandikia, nitaandika kama nitawatolea kwenye vitabu kama mnaweza kusoma, kwa sababu knowledge, kuweza kupata maarifa lazima usome, unatakiwa usome. Kwa hiyo nafikiria kuwaandikia kwa mtu ambaye anahitaji, kwa sababu pia yani kwa wale ambao wanahitaji kujitambua zaidi, nitawaandikia, nawaandikia vinani vidogo vidogo, maana pia Watanzania kwa kusoma na kusoma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitawaandikia, sijui kama nitaandaa seminar for now, but for now my plan ni kuandikia vinani vidogo vidogo, somo moja ambalo yani ukilisoma unashiba na linakubadilisha kabisa, unaacha kukaa duniani hapa unawapa watu airtime za bure wakati una maisha ya kuishi. Yeah. Thank you so much. Nani anasema? Dansile William unasema kweli wewe ni superwoman. Thank you so much. Thank you so much. Nimeshindwa kujua wewe Dansile ni nani jamani. Hili jina mbona sijawahi kulisikia? Lakini interest yangu ni kujua tu ni mdada ni mbaba. Maana jina sijalielewa. Mdada, mkaka, Dansile, na hiyo Dansile ni hivyo au William Dansile, Dansile William, nimelisoma sawa au vipi? Haya. Okay guys, okay. I hope. Oh mama. Okay, thank you so much. Nashukuru sana kipenzi. Haya, asante sana. Elizabeth unasema nakupenda, naomba kazi. Kazi tunazo kama zote, ila ni kazi za nyumbani. Usije hapa na Ningejua kazi nyingine. Hamna kazi nyingine. Kazi tulizonazo ni za nyumbani na ni kazi nzuri sana za kuanzia maisha bila stress, bila kwenda kutafuta pressure za mikopo ya kausha damu. Mungu ameshakupa nguvu zako, nenda ukafanye kazi ukiwa umechora nne yako vizuri, unafanya kazi vizuri ukiwa umetulia, pata hela yako ndani ya mwaka, miaka miwili, nenda kaanzishe biashara bila msongo wa mawazo kwamba kuna mtu ananidai leo na kesho, sijui nitafatwa, sijui nitafanywaje. Kwa hiyo kazi tunazo nyingi nzuri za kuanzia maisha, kazi za nyumbani. Anytime tupigie. Ukiangalia kwenye peji yangu kuna matangazo ya hizi kazi na namba ziko hapo, au fuata peji yangu, hiyo peji yetu ya Wadada Center, basi taarifa zote ziko hapo. Njoo ndugu yangu kafanye kazi, njoo ukafanye kazi. Yaani mwanamke mjanja sasa hivi ni kazi. Mwanamke mjanja sio mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kujiuza. Unaposema niko na boyfriend, si na bwana na nini, ni kujiuza tu, kwa sababu huyo bwana lazima umpe mwili wako ndio yeye akuwezeshe. Na anakuwezesha nini wakati wewe unaweza kutafuta hela hiyo ukaipata mara 800,000? Yaani hiyo hela yake anayokupa wewe, ukiamua kuingia mzigoni ukapiga mzigo kisawasawa, unafanya kazi, unazipata ambazo hazina stress. Unapata hela yako ambayo hakuna mtu anakuja kuuliza sasa vipi, inakuwaje, anataka tena malipo yake, si ndio? Yeah, so karibuni jamani. Okay guys, nisiwachoshe sana. I hope kuna jambo hapo tumeongea. Ehe. Wadada wa kazi ni kwa Tanzania tu au nje ya Tanzania wanaenda? Kwa kweli nje ya Tanzania my dear, hatujaanza kufanya hiyo huduma. Tulikuwa tunadili kwanza na hapa Tanzania, maana hata Tanzania yenyewe tu demand iko juu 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 mno, juu mno. Kwa hiyo yeah, kwa sasa tuko kwanza Tanzania. Yeah, tuko Tanzania. Yes, yes, yes. Jamani, haya, mi nitaka niwaage. Nitaka niwaage ndugu zangu, nitaka niwaage. Niwatakie usiku mwema. Haya,
Really well set.
si ndio ndugu zangu eh? Yeah, niwatakie usiku mwema.
Penalties to accept. Very, very deep.
Usiku mwema, usiku mwema. Yeah, naona hamna tena swali hapo. Kwa hiyo basi muwe na amani, mkae salama. Yeah, damu ya Yesu yafunike. Ehe, mkae kwa amani, mbarikiwe sana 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 sana. Tutaonana tena kwenye posti zijazo.